Sasa mimi nafikiri ni vizuri kucheza ukiwa kama underdog.
Unakuwa una pressure.
Ya, ni vizuri kucheza ukiwa watu hawakupi nafasi sana ya kupata matokeo chanya.
Mm.
Na mara nyingi Taifa Stars huwa wanacheza vizuri sana wakiwa ugenini kuliko nyumbani. Huwa sifahamu kwa nini.
Mm.
Huwa najaribu sana yani kutengeneza yani hoja ni kwa nini. Nafikiri kwa barani Afrika tofauti na Ulaya. Ulaya ujue hiyo home advantage ilishakufa zamani sana.
Mm. Mm.
Yaani Ulaya unagongewa kokote pale, yani vyovyote vile.
Yaani unapigwa kama ni nyumbani, unapigwa ugenini, kokote.
Barani Afrika bado tunayo ile element ya faida ya kucheza nyumbani. Kuna timu yani unaweza ukaziburuza vizuri tu zikikufuata.
Mm.
Ukienda nyumbani kwao hata wakiwa vipi, utapata tabu wewe kuwafunga, yani utaona ni timu nyingine tofauti kabisa, utasema hii timu imetokea wapi. Lakini nafikiri sisi kwa taifa, sijui kwa sababu ya pressure ama sijui kwa sababu ya nini, sijui maneno mengi, yani sielewi. Nafikiri wachezaji wetu wakichezaga ugenini wanakuwa comfortable sana. Yani wanacheza unaona wana uhuru wa kiakili, hata hivyo game yao inakuwa clean. Yani wakifungwa, tukifungwa inakuwa tumefungwa tu, lakini sio kwa sababu unaona wachezaji kama wana wasiwasi uwanjani. Tukiwa nyumbani, katika mechi ambazo mimi nimeona tukiwa nyumbani at least tumekuwa yani hatuna ile mchecheto sana. Hii mechi tuliocheza ya kufuzu AFCON dhidi ya wakina Serhou Guirassy Guinea, ndo at least unaona yani kulikuwa na utulivu fulani unauona hata mechi yenyewe jinsi tulivyokuwa tunacheza.
Hii tulitulia yani.
Lakini tukiwa ugenini ndo huwa naonaga performance nzuri sana za Taifa Stars. Yani nikisema performance simaanishi matokeo. Yani unajua watu watofautishe. Kuna kupata matokeo chanya afu kuna kucheza michezo. Kuna watu yani utofauti wa performance na result upo.
Mm.
Yani kuna siku unacheza mpinzani wako yani uwanja wake umeinama. Yani unampelekea moto kweli kweli.
Mm.
Lakini wewe kila ukienda inagonga nguzo, kipa kacheza, nguzo kipa, alafu mechi inaisha umepigwa wewe.